And Your Excellency, mimi nataka nikushukuru, najua leo sio siku ya siasa, sababu umekuwa ukisema uko na mpango wa kazi, uko na sera na uko na ajenda ambayo unaendesha ya kukuza uchumi na kuboresha maisha ya wananchi. Wale wengine umeambiwa watafute sera, wameshindwa kutafuta sera, wakaingia kwa siasa ya matusi, na nimesikia yale Mheshimiwa Kitilai amesema hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe leo, wale watu wa matusi hao utuachie, hao utuachie hao. Mheshimiwa Rais, kama wanataka kukufanya ajenda, sisi ndio tutawafanya wao na wao wakuwe ajenda ya Wakenya. Wale ambao waliua watu wakatupa kwa mito, tutawaambia Wakenya. Nilisikia mwingine, sio msichana mmoja ameua, wasichana ni wawili, anasemekana ameua. Na hao ndio watu sasa wanaleta matusi. Na nashangaa Mheshimiwa Rais, najua Jumapili itakuja na sisi wote wa Kristo tutaenda makanisani, na najua hata viongozi wetu wa dini wataingia kwa hii utaratibu ya kutusomea. Lakini haiwezi kuwa Mheshimiwa Rais, wakati unaongea ndio wengine wanaamka, lakini wakati wewe unatukanwa hawaoni makosa wewe ukitukanwa, na wewe ndiye kiongozi wetu wa taifa. Heshima ni njia mbili, uniheshimu ni kuheshimu wewe. Lakini huwezi sema sababu naona wengi wameingia kwa utaratibu ya kukosoa, sababu umeambia watu ukweli. Wewe umeitwa mwizi, umeitwa majina, hakuna jina, hakuna matusi hujaitwa. Sijaona civil society wakisimama kukemea wale ambao wanakosea heshima ofisi ya rais. Hata kama humheshimu William Ruto, heshimu ofisi ya rais. Lakini sasa naona civil society wameamka, najua watu wa kanisa wataamka, na wengine wengi wataamka. I want to say, if we are to respect each other as leaders, it must be a two-way traffic. Na najua Mheshimiwa Rais, wewe ukiongea wanasikiza. Sasa tunataka tuwaambie, wewe hautawaongelesha. Sisi ndio tutawaambia wale ambao